Tueleze uelewa wako kuhusiana na kizazi kipya kuhifadhi na kutunza taarifa au historia ya ukombozi wa bara la Afrika kwa vijana wa sasa na siasa za kisasa.
Katika historia ya kutunza na kuhifadhi historia ya ukombozi kwa bara la Afrika, cha kwanza kama vijana kwa kizazi cha sasa hivi ni kwamba vijana inabidi tujue historia au tutambue, tujue na historia nzuri, kwamba tukishajua historia nzuri kuhusu neno ukombozi au historia chimbuko la ukombozi linaanzia wapi, inaweza kutufanya sisi vijana wa sasa hivi kuweza kujua kuhifadhi, yani na kutunza ile historia nzima ya neno ukombozi, na zikiwemo hizi picha tunazoziona hizi zote ni kwa ajili ya nini? Ya historia ambayo tunaangalia wapigania uhuru walikuwa wanazitumia kama sehemu ya nini kuweza kumobilize na nini jamii. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna wajibu wa kutambua au kujifunza kujua nini neno historia limetokea wapi. Tukishaelewa neno historia chimbuko lake, maana yake inaweza ikatusaidia kama sisi ikawa njia sahihi ya kuweza kutunza hizi nini dokumenti zote ambazo zimepatikana katika kwenye ukombozi wa bara la Afrika. Pia kingine vijana kama sisi kizazi inabidi tupate na nini uelewa nini kuhusu utunzaji na uhifadhi wa sehemu zote ambazo zimekuwa kama sehemu ya ukombozi. Tukiangalia hapa Liberation hapa Dar es Salaam, kuna sehemu nyingine kama mikoani kuna zile kambi ambazo walikuwa wanatumia maeneo waliokuwa wanatumia wapigania uhuru. Kwa hiyo vijana tuna wajibu wa kutunza yale maeneo na kuyatembelea na kuyajua. Kwa kupitia kuyajua inaweza ikawa sehemu sahihi kwamba huenda haya maeneo inaweza ikawa sehemu sahihi ya kufanyaje, ya kuweza kuboresha na kuendelea kama sehemu ya uhifadhi wa neno wa historia ukombozi wa bara la Afrika.
Kitu gani ambacho vijana wanatakiwa wakiige kutoka katika historia ya ukombozi zamani kukileta katika siasa za sasa hivi?
Kitu cha kwanza ni uzalendo. Tunaangalia kwamba katika ukombozi wa miaka 1970 hadi 1994 tunaangalia nchi nyingi za hasa katika nchi za ukanda wa kusini mwa Tanzania ikiwemo nchi kama South Africa, Namibia, Angola, Msumbiji na Zimbabwe. Ni nchi ambazo kiuhalisia zilikuwa na uzalendo. Viongozi wake wengi tunaangalia viongozi kama akina Agostinho Neto, akina Samora Machel, wote walikuwa na uzalendo. Kwa sasa hivi vijana inabidi tupate uzalendo, ambapo tukipata uzalendo tunaweza tukaubadilisha ule uzalendo ambao viongozi walikuwa wanautumia kipindi hicho katika miaka 1980 hadi 94 kupigania uhuru. Hata sasa hivi tukiwa nao uzalendo, maana yake vijana wanaweza kupata ikawa njia sahihi katika usiasa, kwamba hata sasa hivi siasa inahitaji uzalendo. Uzalendo wa chama chako na uzalendo pia kwa taifa unalopigania, pia uzalendo katika jamii nzima kwa ujumla. Unajua kuna uzalendo umegawanyika katika sehemu nyingi. Tuseme tu tuna uzalendo, mimi ni mzalendo labda wa chama husika. Hapana, tuwe na uzalendo katika taifa, pia hata uzalendo katika rasilimali zote ambazo zinajulikana, ambazo ni kama sehemu ya makumbusho ya taifa, ikiwemo rasilimali kama hizi hapa vijana leo tuko hapa, tuwe na uzalendo katika hata uhifadhi na kutunza sehemu zote za Tanzania.
Unafikiri kitu gani ambacho vijana wanatakiwa wakijue ili kujua mimi ni mzalendo ambaye natakiwa niitumikie taifa langu kwa namna hii?
Cha kwanza, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusema kama viashiria vya uzalendo. Cha kwanza ni kujitambua, kwamba unapojitambua kwamba mimi ni mtu fulani, maana yake ukishajitambua kuna namna vitu ambavyo utavifanya ili uweze kuwa mzalendo. Cha kwanza ukishajitambua unajipenda. Utapenda hata rasilimali za taifa lako, ikiwemo rasilimali watu na rasilimali zingine ambazo inaweza ikawa labda rasilimali madini. Kwa hiyo kupitia zile rasilimali na kuzitunza inaweza ikawa sehemu sahihi ya neno uzalendo. Huwezi ukasema ni mzalendo kama umpendi mtu mwingine. Na wanasema uzalendo lazima, kuna uzalendo lazima ujipende kwanza mwenyewe. Pia upende unao rasilimali ambazo una rasilimali zinazokuzunguka ikiwemo rasilimali watu, pia hata katika rasilimali ambayo ni majengo kama haya lazima uyatunze. Kwa hiyo ukiyatunza unaweza kuwa na uzalendo wa hali ya juu.
Ni njia gani ambazo unahisi zikitumika zitawafikishia taarifa vizuri zaidi vijana kuhusiana na historia ya ukombozi na kufahamu namna gani wanaweza wakaitumia katika siasa za sasa hivi au dunia ya sasa kuikomboa Afrika hii ambayo tuko nayo?
Njia ya kwanza ni kutoa elimu. Elimu imegawanyika katika sekta mbalimbali. Cha kwanza kuna elimu ya umma ambayo inaweza elimu ya jumla kwa watu wote, na pia kuna elimu ya mitandao ya kijamii. Vijana sasa hivi wanatakiwa wapewe elimu ya katika mitandao ya kijamii, kwamba kuna sasa hivi kuna platform mbalimbali ambazo zinatumika au ambazo zinatumika katika kutoa elimu juu ya neno ukombozi. Katika kwa mfano tumeangalia hapa toka tumekuja hapa jana hii kituo cha Fidi, kuna platform ambazo zimeweza kupatikana au kutuweza kuzijua kwamba kuna baadhi yetu jana tumeweza kuziangalia ambazo zile kupitia zile platform mbalimbali inaweza ikawa ni sehemu sahihi ya kuweza kupeleka neno nani vijana kufanya kupata sehemu kama sehemu ya kujifunza na kuelewa neno ukombozi. Pia elimu itolewe na hizo kampeni mbalimbali zinaweza zikawa zinatolewa, ina maana vijana wanaweza kupata fursa ya kujua neno ukombozi.
Tupe historia fupi ya nchi moja ambayo wewe unasema hii naweza nikaielezea nikampa mtu historia yake akatamani kuja kituo cha ukombozi.
Nchi ya kwanza ni South Africa. South Africa tunaangalia kwamba South Africa ni nchi ambayo inapatikana, cha kwanza inapatikana katika bara la Afrika upande wa kusini mwa Tanzania. Nchi ambayo kwa sasa hivi inawezekana nchi ambazo nchi za SADC, lakini South Africa imekuwa na historia kubwa sana ya ukombozi hasa katika bara letu la Afrika na upande wa sasa katika upande wetu wa Tanzania imekuwa na ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu tuangalia baadhi ya viongozi wa South Africa ambao unaweza kusema ni waanzilishi wa vyama mbalimbali au wanaharakati waliokuwa wanapigania uhuru wa nchi ya South Africa akiongozwa na Nelson Mandela. Tunaangalia mnamo katika miaka ya kuanzia miaka ya 1960 na kuendelea hadi 1994. Tunaangalia South Africa viongozi wengi walikuwa wale au wapigania uhuru au wanaharakati walikuwa walikimbilia Tanzania kama sehemu ya marafiki kuweza kufanya kujikomboa katika uhuru ambao kupigana au kuachana na ubaguzi wa rangi ambao tunajua ilikuwa inaitwa apartheid policy, ni ile sera ambayo ilikuwa South Africa kwa ajili ya nini? Kuwabagua wale nini? Wale kuwabagua watu weusi pia na katika ukandamizaji. Kwa hiyo tunaangalia vile vile ilipofika miaka 1970 humo Nelson Mandela aliweza kushikwa, aliweza kufungwa gerezani kwa ajili ya alikuwa anapigania haki. Kwa hiyo alishikwa gerezani na akaa miaka kama 27, miaka 27. Na kipindi Nelson Mandela ambao alikuwa ni mwanzilishi wa chama kimoja kinaitwa ANC, African National Congress. Ilikuwa ni chama moja, walikuwa na viko vya mbili ambavyo vilikuwa vinapigana siasa kama unavyojua vilikuwa PAC na ANC. Kwa hiyo Nelson Mandela alikuwa ni mwanzilishi wa chama cha ANC. Kwa hiyo PNC ni chama ambacho kilikuwa kama madarakani kipindi hicho, serikali ya Waburu inaitwa serikali ya Waburu kipindi hicho, serikali ya Waburu kwa ni kule nani South Africa. Kwa baada ya Nelson Mandela ile serikali ya Waburu ilikuwa anaenda nayo kinyume. Kwa baada ya kuwa amefungwa gerezani Nelson Mandela, akatokea kiongozi mwingine au muasisi mwenzake alikuwa anaitwa Oliver Tambo. Oliver Tambo ndio miongoni ambao alikuwa ni miongoni mwa wapigania uhuru wale wa nchi ya Afrika Kusini ambao waliweza kupata nafasi ya kuja Tanzania mnamo kama miaka 1970 80 ngapi 70 hadi 80. Alikuja Tanzania, aliishi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kupitia maeneo aliyoishi Tanzania ikiwemo maeneo Morogoro kama sehemu moja inaitwa Mazimbu, aliweza kuishi pale kwa ajili ya kuendeleza harakati zake za uhuru kwa ajili ya kutetea chama chake ambacho kilikuwa ANC baada ya Nelson Mandela kukimbia gerezani. Kwa baada ya kuja huku ndo 1994, baada ya hapo ndo nchi ya Afrika Kusini ikawa imepata uhuru.
Nashukuru sana kwa historia na maoni yako kuhusiana na ukombozi wa Afrika na namna gani ambavyo unaweza kuconnect. Mtazamaji, hii ni hatua ya awali ambayo kila mtu anatakiwa aijue na ajue historia ya Afrika ili kuweza kututoa katika sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Na hapa tumeelezewa kinaga ubaga. Twende tukatazame au tukazungumze na mtu mwingine naye atueleze kuhusiana na historia hizi ambazo zinapatikanika hapa kituo cha urithi na ukombozi wa bara la Afrika.